Yanga jana imefanikiwa kupata ushindi wa pili katika michezo ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ambapo imeitwanga Real Bamako bao 2-0. Leo hii afisa habari wa klabu hiyo ALLI Kamwe ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwa kusema, ilianza kama ndoto lakini sasa ni ukweli mtupu. Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said ni klabu kubwa barani Afrika. Ni mtu wa watu mwenye maono na upendo wa kipekee sana. Nje ya uwanja amefanikiwa kuiunganisha Yanga na jamii. Ameishi kwa vitendo ile kauli ya timu ya wananchi kwa kuiweka klabu kwenye mioyo ya watu. Kila mkoa, Yanga haitafika kwa kutoa burudani tu uwanjani, itakwenda na kuleta faraja na nuru kwa jamii yenye uhitaji. Kwake Yanga ni zaidi ya timu ya mpira wa miguu. Na jana kwenye tamasha la Orange alipigiwa simu moja tu na Mheshimiwa Nape juu ya harambee ya kuchangia vifaa tiba vya watoto wa kike wenye changamoto ya kusikia. Bila kufikiri mara mbili, akatoa mchango wake wa shilingi milioni 5. Huyu ndiye Hersi Said, rais wa Yanga, ambaye bado pointi 3 tu wananchi waipate robo fainali ya Afrika. Tena Yanga hiyo imefuzu robo fainali ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Historia hii, akaweka emoji ya tiki. Tuna mechi ngumu mbele, lakini quality ya kikosi chetu ambacho ni matunda ya uwekezaji wa uongozi wetu kinatupa kiburi kuamini kuwa inawezekana. Tuwe tayari wananchi, Jumapili ya tarehe 19 ni Jumapili special sana kwetu. Na hilo ni chapisho aliloliandika afisa habari wa Yanga ALLI Kamwe kwa kuwataka wananchi wawe na utayari kuhusiana na siku ya Jumapili tarehe 19 kwamba itakuwa ni siku special kwao. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa update mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi.